Tuangalie wahusika katika mapambazuko ya machweo, na pale tunaanza na Mzee Makucha. Mzee Makucha ni mvumilivu, anavumilia anapofanyiwa dharau na Mzee Makutwa. Anamdharau kurasa 17, anamdharau kuwa anamuuliza kwa nini anachuuza vitafunaji badala ya kufanya kazi, kumpa kijana mdogo amfanyie ile kazi. Anamwambia kuwa anajidhalilisha. Tusome ukurasa ule 17 mahali anamdharau.
Salaam aleikum, Mzee Makucha alimsihi mwenzie. Mzee Makucha alimsabahi. Mwenziwe apokee salamu hizo kwa kutikisa kichwa tu yake. Tangu kustaafu kwako sijakuona ukishabikia jambo lolote bora zaidi isipokuwa hili. Huchoki kukaa mahali hapa ukichuuza akili ya vitu kama hivyo? Unadhalilisha umri wako mwenzangu. Mwachie kijana mdogo afanye kazi hiyo nawe ujipumzishe kwako nyumbani. Mzee Makucha alitamka akiwa garini.
Vizuri sana. Pia ni mcha Mungu. Anasema ukurasa wa 19, muomba Mungu hachoki. Mzee Makucha pia ni mwenye kuwajibika. Anamripoti rafikie Makutwa kwa polisi kwa uhalifu aliokuwa akiufanya, ukurasa 22. Kwa hivyo anamripoti kwa sababu anatumikisha vijana wadogo. Kwa hivyo amewajibika, isipokuwa hata kama ni rafiki yake bado anamripoti kwa sababu yeye amekuwa mhalifu. Pia ni mwenye matumaini. Ukurasa wa 19 anasema mwomba Mungu hachoki, kwani kuna siku jua la machweo yake litabishia mlango. Kwa hivyo alikuwa na matumaini, na ukweli matumaini yake yalifua dafu, kwa sababu mwishoni tunaona anapewa hundi ya pesa. Pia Makucha ni mtetezi wa haki. Anatetea vijana waliotumikishwa kwenye mgodi wa Makutwa na kutaarifu polisi. Kwa hivyo anatetea haki za watoto waliokuwa pale na hata wale vijana. Makucha pia ni mwenye hekima, kwa sababu ukurasa 23 anamwambia Makutwa, rafikie wa dhati ni yule anayekusaidia wakati dunia imekutupa, si anayejishaua mbele yake na kufisidi rasilimali ya nchi. Kwa hivyo ni mwenye hekima, au unaweza kusema ni mwenye akili, kwa sababu anasema rafiki wa dhati ni yule ambaye anakusaidia wakati dunia imekutupa, si yule ambaye anajishaua, yani si yule ambaye anaringa mbele yako wakati huo huo akifisidi rasilimali za nchi, yani akiiba, akitumia vibaya mali ya nchi. Pia ni mwenye shukrani. Anamshukuru tajiri wa kimaendeleo kwa kumpa hundi ya pesa, ukurasa 23. Twende kwa Mzee Makutwa. Mzee Makutwa ni tajiri, ndiye pekee aliyekuwa na gari la aina ya Probox mjini Kazakamba. Hapo unapata ukurasa 16. Na pia tunaweza kusema yeye ni tajiri kwa sababu alikuwa tajiri wa mgondi kama alivyosema babu mmoja, ukurasa 21. Tusomee hapo kwa sababu babu alimwambia yeye tajiri wake ndiye mwenye mgodi, na akamwambia jina lake ni nani? Anaitwa nani? Alimwambia Mzee Mamboleo, si ndio? Hakumuita Makutwa, alimuita Mzee Mamboleo. Kwa hivyo jina lingine la Makutwa ni Mamboleo. Tusomee hapo.
Mzee Makucha ni nani?
Haya ya mwisho ukurasa ya 16 ama 21. Haya ya mwisho, sawa.
Mzee Makucha ni nani? Babu mmoja alimuuliza. Mwenye gari hilo la aina kama siyo? Mzee Makucha alimuuliza pia. Unamaanisha Mzee Mamboleo, tajiri wa mgodi huu?
Kwa hiyo yeye ni tajiri au unaweza kusema yeye ni mkwasi. Pia ukurasa 16 utaona mzee Makutwa ni katili kwa sababu alimsuta na kumkenjeli Makucha mbele ya mkewe. Anamchekelea pale mbele ya mkewe, ndio tunakuita kule kusuta na kumkenjeli. Tusome kurasa 16
Haya ya pili.
haya ya pili.
Ijapokuwa Mzee Makucha aliridhia kumkaribisha Mzee Makutwa kila alipopitia nyumbani kwake, kamwe hakupendezwa na jinsi alivyokuwa akimpa vumbi mbele ya mkewe. Alimsuta kwa kukosa kujishughulisha na biashara kubwa kubwa na kuridhia kuchuuza vitafunaji majioni.
Vizuri sana. Hata yeye ni katili kwa sababu wakati wote wakati anatoka gari lake alienda kwa kasi hadi linaacha nini? Linatupa vumbi kwenye nini? Vitafuniaji vya nani? Vya mzee Makucha. Amekengeuka Makutwa, badala ya kubarizi au hata kuongea na wazee wenziwe, yaani wale wazee ambao ni warika lake, alistarehe na vijana wa rika la wajukuu wake, ukurasa 18 kama alivyosema Makucha. Pia Makutwa ni mwenye maringo, anajishaua mbele ya Makucha kuwa hata akiwa pale kwa mzee Makucha bado alikuwa kazini, ukurasa 18. Kwa hivyo anaonyesha maringo kwa sababu anajishaua. Pia ni mwenye dharau, anamwambia Makucha maneno ya kuudhi kwa masiara kama vile kwa kuchuuza kali ya vitu nje ya nyumbani kwake, ukurasa 18. Pia anamdharau kwa sababu Riziki kuolewa na kigogo Mhindi ughaibuni. Anamdharau, anamwambia Riziki mwanawe ameolewa na kigogo Mhindi ughaibuni, ilhali tunajua alitoroshwa, si ndio? Kwa hivyo anajaribu kumdharau, anamkumbusha yale mambo ambayo yanamuumiza rohoni. Pia Makucha Makutwa ni mwenye tamaa, anawatumikisha vijana kwenye mgodi ili kujitajirisha katika macho yake, yaani katika uzee wake anajitajirisha zaidi, anakuwa mwenye tamaa kwa kutumikisha wale vijana, ili kwamba akiwapeleka pale kwenye mgodi hawezi kutoka kwa sababu ameweka ua pale na kuna pia bawabu. Ni mwenye hila, anatumia jina bandia la mzee Mamboleo kuficha ukabei wake, ukurasa 16. Kwa hivyo anatumia lile jina lake bandia ndio watu wasijue kama ni mwenye mgodi. Kwa hivyo ni mwenye hila. Ni mhalifu. Kurasa 23 pia tunaonyesha kuwa ni mvunja sheria, aliwekwa korokoroni kwa kosa la jinai. Umuhimu wa mzee Makutwa, anaendeleza ukiukaji wa haki za kibinadamu kwa sababu anawaajiri watoto mgodini, ukurasa 23. Kwa hivyo wakati unaeleza umuhimu unasema mhusika fulani anatuonyesha kitu gani, kisha unadondoa mfano. Pia mzee Makutwa anaonyesha uwajibikaji wa asasi ya kudumisha sheria kwa sababu anawekwa korokoroni. Huu ni ukurasa 23 vile vile. Twende kwa Bi Macheo. Bi Macheo ni mkewe mzee Makucha na kwanza ni mdadisi kwa sababu anamsaili mumewe mara kwa mara shughuli za mzee Makutwa baada ya kutaja tabia za Makutwa na vijana, ukurasa 16. Kwa hivyo yeye anadadisi au anapeleleza. Pia ni mwenye busara au unaweza kusema Bi Macheo ni mwenye hekima kwa sababu Makucha aliona maneno ya mkewe yalisheheni busara tupu baada ya kumwambia amwepuke mzee Makutwa, kwani aliwakebei na kuwataafisha alipokuja kwao. Kwa hivyo hata Makucha mwenyewe hapa anakiri kuwa mkewe ni mwenye busara au hekima, ukurasa wa 17, kwa sababu mkewe alimwambia kuwa wakati Makutwa atakuja pale kwao anapaswa kufanya nini? Kuwataafisha na kuwakebei. Kwa hivyo alimwambia amwepuke mkewe. Bi Macheo anamwambia Makucha amwepuke nani? Makutwa, kwa sababu pale kuja anakuja kuambia maneno ambayo ni ya kuwafanya nini? Ya kuwakasirisha.